الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر حاسد إذا حسد
Wa min sharri ghasiqin idha waqaba.
إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
Ndugu zangu watazamaji, insha Allah, kwa sababu ya mabadiliko haya ya miswahafu na juzuu, insha Allah pia katika usomaji na katika kuhifadhi kutapatikana mabadiliko. Hiki ambacho mmeweza kukisikia leo kupitia Qur'ani, wakati mwingine tukija tuna imani ya kwamba watakuwa wanasoma vingine tofauti na vile walivyokuwa wakisoma insha Allah, kwa sababu ya misahafu kama hii na juzuu kama hizi ambao ni wepesi mtu kuhifadhi. Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Kwa mara nyingine tena tumerudi katika kijiji hiki cha Mwangaza katika kaunti ya Tana River, na tumerudi hapa kwa minajili ya kuja kuwaletea ndugu zetu wa kijiji hiki au watoto wetu mashaf na juzuu. Nafikiri mwakumbuka katika video iliyotangulia ni kuwa kilio cha hapa ilikuwa ni watoto wetu wa hapa hawana juzuu wala mashaf, wanatumia mbao. Lakini alhamdulillah, baada ya kutoa video kama ile wamejitokeza watu wengi na wameweza kutupa mashaf na juzuu, na alhamdulillah tumewaletea. Mtu wa kwanza ambaye ameweza kuchangia kwa misahafu kama hii na juzuu kama hii ni ndugu yetu kutoka nje ambaye yeye aliniambia niende kwa duka la Sheikh Yasin, na alhamdulillah nikafika pale na nikachukua misahafu 150 na juzuu 150. Lakini pia tuko na mama yetu ambaye amenitumia shilingi 11,000, shilingi 6,000 akanambia pia ninunue mashafu na juzuu nilete hapa, na shilingi 6,000 akanambia nifanye mambo mengine. Na pia tuko na ndugu yetu mwingine ambaye yeye ametutumia pesa ya kuchimba kisima, na ilikuwa tuchimbe hapa, lakini alhamdulillah sisi tulipoondoka tu na kurusha zile video tayari akaja mfadhili akaweza kuchimba kisima kama mtakavyokuona tutaonesha kwenye video. Kwa hivyo ndugu yetu kama huyu tumwambia kisima hiko chake hatutokichimba hapa kwa sababu tayari kisima kishachimbwa, tutakwenda kumchimbia eneo lingine na tutatoa video inshallah. Sasa huyu ambaye ametutumia pesa ya kisima hicho pia ndiye ambaye ameweza kututumia shilingi 10,000 kwa ajili ya kununua mashaf. Na mashaf tukunayo mingi alhamdulillah sana kama vile nilivyoeleza, lakini hatutowapa tu watu wa kijiji hiki kwa sababu pia kuna vijiji vingine ambao kwamba sasa hivi tunaenda kutembelea, tutapeleka katika vijiji kama hivyo kama mtakavyokuona. Kwa hivyo nawaambia wale wote ambao wameweza kuitikia mwito wa watoto wetu hawa walipokuwa wakilia wataka mashaf, kuanzia wazaliwe hawajawahi kusomea mashaf, wao wanasomea mbao, lakini twaona kuwa leo wamepata mwangaza mpya. Kwa hivyo ni furaha juu ya furaha. Twawaambia wote wale ambao wamechangia misahafu, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awanusuru, Mwenyezi Mungu awape moyo huo huo wa kusaidia na wa kufurahisha jamii.
Amin. Amin.
Kwanza ni shukurani sana kuweza kufika majuzu na msahafu katika mji huu. Hapa kuna miji mingi sana, tutaigawanya misahafu inshallah, khairi yake thawabu zake zitawafikia inshallah taala.
Baada ya kumshukuru Allah, nataka kuwashukuru nyinyi wafadhili ambao mwasimama na sisi kuwatimizia ndugu zetu ambao wako upande wa huko wa Tana River, haswa hapa Mwanza, ambao tuliona watoto wakisoma bila misahafu wakitumia ubao. Mashallah, utaona walikuwa wakihifadhi kwa kusikiliza labda.
Kwa hivyo sasa hivi wameweza kupata miswahafu, inshallah iwe watajua kuisoma kwa kuiangalia na kuhifadhi, na inshallah hiyo pia wataweza kuielewa. Kwa hivyo hizi zote fadhila zinawarudia nyinyi wafadhili. Inshallah muwe na moyo huo huo, msimame na sisi kwa mambo kama haya ili tuweze kuinua Waislamu wetu wengine.
Wao wenyewe wanaandika, wao wenyewe wanafuta.
Watoto ndio wanaandika kisha wanafuta kisha wanaandika tena.
Kisha wanaandika tena, kisha wanafuta. Sasa hiyo time, hiyo muda.
Ni kazi kubwa.
Kama hii angalia. Wala na
Kwanza vile kuandikika zinaandikika kinusunusu nyingine.
utajuaje tu yani mtu anahifadhi wafundisha kuhifadhi yani.
Kisha pia haziandikiki ile kikamilifu, mara nyingine zinakatika katika.
Si ndio kama hiyo wala nas sani
Sasa unaona. Kisha huo muda wa kuandika sasa ilikuwa tayari pengine mtu ashahifadhi. Na hii imeandika nini? Hii ni rangi ama ni?
Kabisa.
Hiyo maziwa na nachanganya na hii miti makaa.
Oh. Sasa ule muda wa kuandika ule ingelikuwa amehifadhi pengine, ingelikuwa pengine amesoma pengine sura moja, sura mbili.
Kabisa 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 kabisa.
Yenyewe. Thumma la tarawna ayna al-yaqin. Thumma la tusaluna yawma idhin anin
Lakini pia zile sukun nini si lazima tukwa zikosea kosea ama?
Lazima anakosea watoto alafu mwalimu ana
Oh.
Kisha pia imlai, utaona katika imlai kuna makosa mengi kwenye imlai. Sasa na yule mtoto anahifadhi kulingana na kile anachokisoma.
Soma hapa kweli.
Ikiwa kimeandikwa sawa, ikiwa kimeandikwa makosa.
Sawa. Sawa, kama ni makosa msahafu.
Lakini alhamdulillah miswahafu hii imefanyiwa
Jitahidi na nyinyi walimu inshallah iwe wa kuwashikilia watoto inshallah.
Inshallah inshallah. Asante sana. Asante.
Waweze kuhifadhi na kuielewa.
Asante sana.
Si mwatafsiria watoto sio? Inshallah.
Asante
na mwalimu wao ni
Mwalimu kidogo, mwalimu ni mlemavu kidogo, ni vigumu mwalimu.
mwalimu wako.
Hata ningeona nionyeshe, lakini leo hayuko, kuna mahali ameenda.
oh.
Oh, inshallah tamsalimia na inshallah zimfikie juzuu sasa asikose.
Inshallah. Lakini mwalimu ni mlemavu yeye pia. Huwa lazima pia yeye muangalie muone.
Pia anataka msaada hata yeye.
Inshallah atamlipa Mungu kwa jitihada yake.